Global TV, kama nilivyokujuza kwamba niko na Mzee Laizer ambaye yeye umaarufu wake kwa kiasi kikubwa kwa huku Mererani anafahamika sana, lakini Tanzania kwa ujumla imemfahamu baada ya jana kutangazwa kuwa miongoni mwa mabilionea wapya ambao wanaongeza idadi ya matajiri hapa Tanzania.
Mimi naitwa Saniniu Kuria Laizer. Sema tutangulize Mungu na tumuombee rais wetu Magufuli kwa sababu ni mtu wa mfano na ni mtu ambayo ndio ile tunasemaga sisi Wamasai, Magufuli akiongea Wamasai wote wanakwenda kusanyika kuangalia habari zake anaongea nini.
Okay.
Tumeshamwamini kwamba ni mtu ambaye anatoka kwa Mungu. Tuseme Mungu ametushushia malaika wetu. Leo tumekuja kuona kwamba wanyonge wanasaidiwa na wanapata kutokana na haya sasa hivi yanayofanyika. Mimi pia ni mtu ambaye ni wa kawaida tu, lakini sikurushwa hela yangu. Rais wangu ameamua kusema kwamba apewe haki zake na anunuliwe mawe, iwekwe hela benki ili nisipate matatizo. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania wenzangu na naomba Mheshimiwa Rais hatuangalie, kwa sababu kwenye uchimbaji wetu tuna shida moja, changamoto. Tuna shida ya maji.
Okay.
Kule chini kuna kuaga na matatizo makubwa ya maji. Tunapochimba, hata kama hatuwekee maji pale machimboni, hatuwekee mamita kwa ajili ya kulipa ili asipate hasara.
Okay.
Lakini Watanzania wenzetu wasije wakapata shida, kwa sababu kule natakiwa uoshe ukuta na fumbi ili watu wasipate magonjwa, ili tusiwatengeneze watu wengi ambayo wanaofanya kazi na kuumwa. Halafu kingine tunaomba rais wetu atusaidie hospitali kubwa ya kusaidia wale watu walioko pale ndani, kwa sababu wale watu akigongwa na jabali chini ni mpaka Mererani, na akifika huko Mererani ni mbali, damu inaweza ikafuja akafika ameshafariki.
Okay.
Na hatuna ambulance ndani ya mgodi, tuna ambulance moja rais alitusaidia nje ya ukuta. Kwa hiyo tungekuwa na hospitali karibu na pale machimboni ingekuwa ni bora zaidi.
Na wewe utachangia siku rais akiamua kufanya hivi?
Na mimi nitachangia rais akianzisha hilo jambo, na mimi nitachangia chochote kwa ajili ya hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho inasaidia Watanzania wenzangu.
Okay.
Ndio.
Labda mwisho kabisa, na hili swali sitaongeza baada ya hili. Kuna watu wanataka kuivuruga hii sherehe na furaha ambayo Watanzania wanayo ya wewe kupata mawe kwa kusema kwamba umepunjwa. Wewe binafsi ambaye ni mhusika, unaona umepunjwa kwa hela uliopewa na yale madini?
Mimi sijapunjwa kitu chochote. Hao wanaoongea hivyo ni watapeli, sio watu ambao ni wazuri. Mimi naamini kilichokuwa serikali imenipa ni kitu cha kweli na ni kitu ambacho kipo.
Na ndicho unachostahili.
Naamini wataalamu wa serikali walichoongea ni cha kweli, kwa hiyo sina mengi.
Unawaambiaje hao sasa ambao wanakuwa sehemu ya kusema kwamba wewe umepunjwa, sijui hela umepewa kidogo?
Nawaambia kwamba hao ni wapotofu, hao ni watu ambayo wamechokwa na akili, hawafanyi kazi.
Si ndio?
Ndio.
Bana, nikushukuru sana mzee wangu Laizer. Unajua pia ni bahati kumshika mkono bilionea. Naweka historia pia, kuna uwezekano na mimi nikawa sehemu ya mabilionea wanaokuja. Nikushukuru sana mtazamaji wa Global TV ambao umekuwa unafuatilia mahojiano haya pia. Ukiwa na maswali andika hapo chini kistaarabu, kwa sababu huu ndo mwanzo wa kutia mguu hapa nyumbani kwa mzee Laizer, na tutakuwa tunakuja mara kwa mara, kwa sababu pia kuna uwezekano ule mzunguko ukatuhusu tunaokuwa tunakuja kusalimia salimia hapa. Bana, kwa heri sana.
Asante, asante.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.